Wastaafu watarajiwa oye! Naomba tukae. CPA Hosea Kashimba, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa PSSSF, ndugu yetu Ufoo Swai, mwenyeji wetu, meneja wa kanda ya Ilala, na nitambue uwepo wa management yote ya PSSSF. Ndugu zangu wa staafu, ndugu zangu wastaafu watarajiwa, najisikiaje? Raha furaha eh? Kwa kweli baada ya kutumikia taifa hili kwa miaka mingi, ukifika mahali unastaafu kwa amani na utulivu ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na niwapongeze sana. Ndugu waajiri na wakuu wa taasisi mbalimbali ambao mko hapa, nitambue uwepo wa wakuu wa taasisi za fedha ambao mmejitokeza na mtakuwa ni sehemu ya watoa mada kwa wastaafu wetu watarajiwa, watumishi wa mfuko wa PSSSF, ndugu zangu wanahabari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni mimi niungane na mkurugenzi mkuu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa hakika ametuwezesha kukutana siku ya leo katika semina hii ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya wastaafu watarajiwa. Lakini kipekee naomba nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa PSSSF ambao mwendesha usukani ni CPA Hosea Kashimba, lakini niwashukuru pia na watumishi wote wa PSSSF kwa kunipa mimi heshima hii ya kuja kuwa mgeni rasmi katika kufungua semina kwa wastaafu wetu watarajiwa. Nashukuru sana kwa heshima hii na ninafurahi kwa kunikutanisha na ndugu zangu wastaafu watarajiwa. Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru ninyi wastaafu watarajiwa. Nilikuwa namuuliza watakuja kweli? Kasema wamejitokeza wa kutosha. Kwa hiyo nimeambiwa hata zile sehemu ambazo aliyekuwa anatakiwa kuja amepata udhuru haraka haraka, replacement imefanyika. Kwa hiyo niwashukuru kwa mwitikio wenu mkubwa, kwa sababu kama msingejitokeza basi hata hii dhamira ya mfuko wa PSSSF ya kutoa elimu kwa wastaafu isingefanikiwa. Lakini kutokea kwenu kwa wingi namna hiyo, basi ni vema kwamba lengo la kuandaa na kuwaelimisha ili muweze kustaafu, yani kujiandaa vizuri katika kustaafu kwenu, litaweza kufikiwa baada ya kuwa mmelitumikia taifa letu kwa muda mrefu na kwa weledi mzuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kujitokeza kwenu. Lakini pia nizishukuru taasisi ambazo zinaunga mkono mfuko wetu wa PSSSF kwa kudhamini semina hii, na nimepewa taarifa kuwa CRDB, NMB, TCB, Benki ya Azania, TTB, NBC, UTT, MCB, Stanbic, Orbit Securities na Benki ya Amana ndio wamekuwa wadhamini wa mafunzo haya. Tuwapigie makofi mengi. Nawashukuru sana sana kwa udhamini wenu, lakini naamini kwamba mchango wenu huu ni muhimu sana, kwani elimu hii ambayo tutaitoa kwa wastaafu watarajiwa itawawezesha kwanza kujiandaa katika kustaafu, lakini vile vile itawezesha kuweka fedha zao sehemu ambayo ni salama. Wastaafu wamekuwa ni mojawapo ya target, sijui Kiswahili chake ni nini, lakini ni watu ambao walengwa na matapeli. Yaani ni kundi ambalo mtu anaambiwa kwamba sasa hivi tunahakiki wastaafu waliopo, tutumie sijui fedha kwa ajili ya stepu. Serikali haifanyi kazi namna hiyo. Yaani serikali hela kwenye M-Pesa bila kuwa na control number, lakini wanakuwa na lugha za kushawishi kiasi kwamba yaani mtu akiambiwa tu tena kitu chochote, mtu Tengenezea mazingira ya udharura, jitafakari kwanza, kwa nini iwe dharura? Serikali haiwezi kataka kitu kwa dharura, sasa lipa sasa hivi. Unakuta mtu anatoa hela, basi akija kupiga ile namba unayopiga haipatikani kwa sasa, fedha imeshakwenda. Lakini mkurugenzi ameeleza hapa, mpaka mtu unatoa ATM kadi yako unampa mtu, unampa na password. Kwa kweli mimi nashukuru kwamba mmefanya hii semina ya kuwapa elimu wastaafu wetu, ili haya matishio ambayo kwa kweli wastaafu wamekuwa ni walengwa wakuu, basi wawe na mbinu ya kukabiliana nayo na waweze kuepuka madhara ambayo wanaweza wakayapata kwa kutokuwa na elimu sahihi kabla ya kustaafu kwao. Kwa hiyo nimefarijika na kauli mbiu ya semina hii ambayo inasema wekeza mafao yako sehemu salama kwa uhakika wa ukwasi. Kauli mbiu hii inasadifu na nia thabiti ya serikali ya kuwezesha wastaafu na wananchi kwa ujumla kutumia elimu ya fedha. Na hii sasa hivi duniani inapata umaarufu mkubwa sana, financial literacy, kwamba watu wanahitaji kuwa na elimu ya fedha ili kuweza kujua ni namna gani ya kufanya maamuzi sahihi na matumizi sahihi na uwekaji wa akiba. Mtu anasema kwamba siwezi kuweka akiba kwa sababu hela yenyewe haitoshi. Lakini kuna mtu mmoja alisema kwamba akiba ni kile unachoweka kabla ya kuanza matumizi. Kwa hiyo unaweza ukaamua tu kwamba kwenye mshahara wangu nakuwa natoa 2000. Yaani hiyo ndio akiba yako. Lakini ukisubiri zibaki, fedha huwa haitoshi. Kadri unavyopata nyingi na matumizi yanazidi kuwa mengi zaidi. Yaani hata hapa ukisema kwamba kila mtu huko nje ukitoka utakuwa na milioni 50 50 umezipata, ulikuwa uzitarajii, ulikuwa hujazipangia matumizi, lakini ukizipata tu zitakuwa zimeisha. Uongo kweli? Kwa hiyo ni vizuri sana kuweka mifumo ya uwekaji wa akiba ili kuwa na kipato ambacho ni endelevu. Kwa hiyo ni imani yangu na matarajio yangu kwamba mafunzo haya yatawezesha kufikia matarajio ya PSSSF ya kuwajengea wastaafu wake watarajiwa uelewa na ufahamu wa umuhimu wa kufanya maamuzi sahihi ya kukuza vipato vyao baada ya kustaafu, na wengine wameanza hata kabla ya kustaafu, ambao ni vizuri zaidi ili kuleta tija na uendelevu wa kipato. Kwa hiyo ndugu zangu wastaafu watarajiwa, uandaaji wa semina hii kwa ajili yenu unaonyesha ni kwa kiasi gani mfuko wa PSSSF unafanya juhudi na kuiishi kauli mbiu yake, leo kesho pamoja. Kwa hiyo wako na nyie, lakini hata kesho mtakapostaafu wataendelea kuwa nanyi pamoja. Hii ni uthibitisho tosha kwamba mfuko wa PSSSF umejipanga kuwahudumia wachangiaji wake kwenye kila hatua ya maisha yao, na haswa katika hatua hii ya kukamilisha safari ya kiutumishi na uchangiaji. Kwa hiyo hamtakuwa baada ya kustaafu, hamtakuwa mnachangia tena kwenye mfuko, lakini mtaendelea kuwa pamoja na mfuko. Nimefahamishwa kwamba hii ni mara ya pili kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa PSSSF kwenye taarifa yake kwamba hii ni mara ya pili kuandaa semina kwa wastaafu. Kama alivyoeleza, mara ya kwanza semina hii ilifanyika mwezi Julai 2021 na ametuambia kwamba ilifikia mikoa 11 na ambapo wastaafu 3700 wastaafu watarajiwa kwa wakati huo waliweza kufikiwa na kuelimishwa kuhusu taratibu za kustaafu na umuhimu wa kujiandaa na maisha baada ya kustaafu. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa PSSSF kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanakuwa ni endelevu, lakini pia nitoe wito kwao kuongeza wigo wa umri wa 5 kabla ya kustaafu ili kupata matokeo bora zaidi, lakini pia kuweka mfumo sasa wa ufuatiliaji kwamba je, watu wetu wale ambao tumewapa mafunzo tuwafanyie ufuatiliaji na tathmini kuona kwamba wanazingatia, wanaanza sasa kupiga hodi kwa sehemu ambazo wakiweka uwekezaji fedha yao itakuwa ni salama.
ili kuweza kuhakikisha kwamba mafunzo haya ambayo ni muhimu lakini yanaendelea kuwa na ufanisi zaidi. Sababu naamini watakapofanya tathmini, basi kama kutakuwa na maeneo ambayo watabaini kuna sehemu zinazohitaji maboresho zaidi, basi wataweza kupata taarifa sahihi ili waweze kuchukua hatua sahihi kwa lengo la kuhakikisha mafunzo yanayotolewa yanakuwa na ufanisi unaokusudiwa. Ndugu wanasemina, mkurugenzi wetu mkuu ameeleza mada ambazo mtazipata katika muda huu wa siku mbili, na nimeambiwa kwamba watoa mada ambao wameandaliwa ni watu ambao ni wabobezi katika maeneo yao, ambayo labda nami kwa kuweka msisitizo mtapata elimu kuhusu uwasilishaji wa madai ya mafao, lakini pia mtapata elimu kuhusu haki na wajibu wa mwajiri na mstaafu. Wakati mwingine napokuwa natoa ufafanuzi kwamba kisheria mstaafu anatakiwa alipwe ndani ya siku 60 tangu anapostaafu, lakini kiuhalisia sasa hivi kama alivyoeleza mkurugenzi, wengine tunawalipa hata chini ya siku 30. Sasa kuna haki na kuna wajibu pia wa mwajiri na mstaafu katika kukamilisha taratibu zile, maana unajua serikali inafanya kazi kwa maandishi. Kwa hiyo lazima nyaraka fulani ambazo zinakuwa zinatakiwa, lakini sasa hivi tumeacha, sio ile nyaraka leta barua ya kuthibitishwa kazini. Sasa hivi huko tumeendelea kuweka kumbukumbu zetu vizuri. Kwa hiyo yote hayo mtaelezwa ili muweze kuhakikisha kwamba hakuna uchelewaji wa kupata mafao yenu, kwa sababu labda kuna jambo ambalo hujakamilisha au mwajiri hajakamilisha. Lakini mtapata elimu kwenye masoko ya fedha, na tumeona hapa wakuu wa taasisi mbalimbali za fedha wako hapa na mitaji kuhusiana na uwekezaji kwenye biashara. Lakini pia mtapata elimu ya kujiandaa kisaikolojia. Najua umeshazoea unaweka alarm saa 11:30 uamke, labda pengine ili saa 12:30 uanze kuwa barabarani. Sasa ukistaafu, yani unakuwa huna ratiba. Hii wakati mwingine inaanza sasa hata mtu anakuwa anachoka, yani kukaa kuwa ratiba ya kujipangia mwenyewe. Kwa hiyo hiyo yote mtapata elimu ya kujiandaa kisaikolojia, lakini pia na kuangalia namna gani labda utakuwa unajipangia ratiba yako ili usije ukaona sasa muda wa kukaa hivi hivi nao unakuathiri. Na masuala ya afya ya akili, masuala ya bima ya afya, kwa sababu mwajiri sasa hivi anakulipia kwenye bima ya afya, lakini ukistaafu inabidi uwe na mfumo wa kujihudumia katika bima ya afya. Wakati mwingine mtu anaona kulipa kwenye bima ya afya ni gharama, lakini anapougua mara moja tu, fedha ambazo anahitajika kumuona daktari na kupata huduma ni zaidi ya zile ambazo angekuwa amelipia bima ya afya afa akapata yeye huduma pamoja na familia yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni vizuri mkajipanga vizuri na mkayafahamu faida na athari za kuwa na bima ya afya na kutokuwa nayo. Lakini vile vile swala la kujikinga na kuwa makini na watu ambao wanakuwa na wanafanya uhalifu hasa hasa kwa kutumia mitandao. Nashukuru kwamba TCRA nao watakuja hapa waweze kuwapa elimu. Ni muhimu sana mkajiepusha na matapeli wa kimitandao. Na katika hatua hii pia nipende kuwaasa watumishi wetu wa mifuko kuwa makini na utoaji wa taarifa za wastaafu wetu, lakini sio tu watu wa mifuko, hata waajiri, kwa sababu mwajiri anakuwa anajua mtumishi fulani Joyce Ndalichako anastaafu lini, aliajiriwa lini. Kwa hiyo taarifa zile mwajiri akizitoa, unakuta sasa ndio maana mtu anakuwa anashawishika, kwa sababu anakuja tapeli, lakini anakujua vizuri, wewe ni fulani, ulistaafu, ulikuwa kituo fulani. Kwa hiyo ndio maana hata unakuwa unashawishika, kwani taarifa zangu zote amezitoa wapi? Kwa hiyo ni wasihi sana watumishi wa umma, tunakuwa tunasisitizwa kutunza taarifa za watumishi wetu bila kuzitoa kwa mtu asiye stahili, kwa sababu huu ni mtandao.
Kwa sababu wanapata wapi taarifa sahihi za wastaafu? Kwa hiyo hilo jambo nimeona pia nalo nichukue nafasi hii kuwasihi sana maafisa utumishi kutunza taarifa za wastaafu wetu bila kuzitoa kwa watu ambao hawahusiki. Ndugu zangu wana semina, naomba niwasihi mtumie fursa hii kusikiliza kwa makini mada zitakazotolewa, lakini pia kuchangia kama mtakuwa mna maswali ya kuuliza, ili muweze kunufaika zaidi na fursa hii ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili yenu, kwani fursa hizi ni adhimu. Kwa hiyo unapopata fursa hasa ya kuboresha maisha yako, unatakiwa uipokee kwa mikono miwili, na ikumbuke kwamba ni nadra sana kukutana na wataalamu wabobezi kwa wingi namna hii. Nadhani nyinyi wenyewe mlivyokuwa mnaingia mmejionea, wameweka na mabanda yao. Hata ukitoka hapa ndani bado unaweza ukaenda kwenye mabanda yao ukapata elimu zaidi. Si rahisi sana, ingebidi uzunguke upande basi uende sehemu nyingine, lakini wote wameletwa kwa pamoja. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu wastaafu watarajiwa, mtumie fursa hii kupata elimu na maarifa na uzoefu kutoka kwa ndugu zetu hawa wabobezi. Ndugu zangu wastaafu watarajiwa, nina imani kwamba mtakapotoka hapa mtakuwa mmepata elimu nzuri na kuanza maandalizi yenu ya kustaafu vizuri zaidi. Elimu hii itawasaidia kujipanga vyema kwa hatua zote, kuanzia uwasilishaji wa madai timilifu na hatimaye kutumia kwa usahihi mafao yenu ili kuweza kuwaletea tija zaidi. Na tuogope mara nyingi kitu ambacho mtu atakwambia unapata faida ya mara 100. Kwanza hivyo ni vitu nadra. Kama kipo si angekitumia yeye mwenyewe, kwa nini akupende wewe kuliko hata ndugu zake? Anakuletea hiyo fursa kwamba yaani ukileta hii utapata fursa. Hizo huwa ni adimu, angeenda kuwapa watu wapendo wake. Kwa hiyo tujaribu kuepuka sana kutaka zile faida za haraka haraka. Mara nyingi ndio unakuta unaingia kwenye mtego, unapoteza. Bora upate kwa kiasi, lakini ikiwe ni kitu cha uhakika na ni kitu ambacho ni endelevu. Kuna mwandishi wa kitabu kinasema How to Retire Happy, Wild and Free, ambaye pia ndio mwandishi maarufu wa vitabu vinavyohusu maisha baada ya kustaafu na jinsi ya kuishi kwa furaha baada ya kustaafu. Aliwahi kuandika haya maneno, nitaomba kunukuu: maandalizi ya kustaafu sio tu kifedha, pia ni kuhusu kujipanga na kujenga mtandao wa kijamii unaoweza kutoa msaada na furaha katika kipindi cha kustaafu. Mwisho wa kunukuu. Sisi akina mama huwa tunapenda kujiunga na vikundi, wengine vikundi vya kujuliana hali. Hivyo ni muhimu kweli ukistaafu, kwa sababu kwanza ni vitu ambavyo mnakuwa mnapeana mawazo, wakati mwingine kunakuwa na vikundi vya kuchangiana, mnazungusha fedha. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi ambayo huyu mwandishi mbobezi anatuambia tujipange pia kuwa na mtandao wa kijamii ambao unaweza kukuletea furaha, mnajuliana katika shida na raha. Kwa hiyo kuna mambo mengi na kuna watu wengi ambao wanatoa ushauri wa namna ya kuishi kwa furaha baada ya kustaafu. Wito wangu kwenu ni kutumia vema elimu ambayo mtaipata kupitia katika semina hii ili kuhakikisha kuwa kwanza unakuwa na mtazamo chanya. Kuna watu wengine kustaafu nayo inakuwa ni shida kweli. Yaani anaona sasa mimi natoka ofisini itakuwaje? Kwa hiyo ndio maana hata hapa wanaandaa afya ya akili ili usiathirike. Ukiingia kwenye utumishi lazima utatoka, ama kwa kupenda mwenyewe uone kwamba sasa nimetumikia vya kutosha nikafanya shughuli zangu binafsi, ama kwa kustaafu umri unapofika. Na unaweza ukatoka pia kwa kuondolewa kwa sababu umekiuka maadili ya utumishi wa umma, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo sasa chukulia kwamba kustaafu ni kitu cha heshima sana, kwa sababu unatoka kwa sababu tu ya umri, lakini taifa na mwajiri bado lilikuwa linakuhitaji, linakuona ni mtu mwenye weledi, ni mtu ambaye bado unaweza ukatoa mchango katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo tuwe na mtazamo chanya kuona kwamba kustaafu ni kitu cha heshima. Umetumikia taifa lako, sasa umri unakutaka Ukapumzike, ukafanye mambo mengine ya ambayo sasa kwa umri wako yatakuwa sio ya kukubana sana, maana unajua kazini saa 1:30 umekaa kwenye kiti, kunakuwa na taratibu zake zile za kuzingatia. Lakini pia naamini kwamba elimu hii itawasaidia kuweka mipango makini ya kuwasaidia katika kukamilisha kufanikisha maisha yenu na kuwa na kipato endelevu hata baada ya kustaafu. Pia ni matarajio yangu kwamba elimu hii itawasaidia kutimiza ndoto binafsi ambazo mmekuwa nazo baada ya kustaafu, kwa sababu mlikuwa mnajua mtastaafu. Bila shaka kila mmoja wenu amekuwa akiwaza kwamba baada ya kustaafu nitafanya nini. Sasa elimu hii itakuchagiza na kuweka chachu zaidi ya kufikia ndoto yako kwa lile ambalo umekusudia kulifanya. Naomba tu niwakumbushe kwamba kustaafu ni wajibu na jambo la wajibu kwa kila mtumishi. Hivyo hatuna budi kuendelea na maisha mazuri baada ya kustaafu. Na safari yetu ya kustaafu inaanza pale unapoajiriwa. Kwa unapoajiriwa tu, tena siku hizi kwenye payroll zetu kwenye zile salary slip wanakuwa wanakukumbusha kustaafu tarehe fulani. Hata ukiingia leo ile ukichukua mshahara, tarehe yako ya kustaafu pale kwenye salary slip inaonekana. Kwa hiyo safari ya kustaafu inaanza pale unapoajiriwa. Unapoingia kwenye utumishi lazima ujue kwamba kuna siku utastaafu. Kwa hiyo maandalizi ni muhimu ya kimipango na kifedha ili kurahisisha maisha. Na uzuri wa maisha ya kustaafu bana, unakuwa ndio bosi wako wewe mwenyewe, your own boss. Hamna tena mtu akukuuliza ile taarifa imefikia wapi. Hamna mtu akukuuliza mbona nilikwambia deadline imefika hujaniletea. Sasa hivi ni saa 2 kasorobo, mbona hujafika kwenye dawati lako? Kwa hiyo pia unakuwa na maisha ya uhuru. Lakini pia tujiandae na usimamizi wa fedha, kuwa na matumizi ya busara, kwa sababu unapostaafu kipato kinapungua na nguvu za kutafuta zinapungua zaidi. Kwa hiyo lazima matumizi yako yawe ya busara. Lakini pia tujiandae kuwajibika, kwa sababu ni wajibu binafsi wa kila mmoja kujiandaa kustaafu vizuri kwa kuandaa mazingira ya safari ya kustaafu. Na ni muhimu kuweka malengo kabla ya kustaafu, kwa sababu kama anavyosema hii inakuwa ndio tamati yako ya utumishi, lakini unakuwa unajua kabisa kwamba utastaafu tangu unapoingia kwenye ajira yako. Kwa hiyo niwatoe hofu, kustaafu kwa kweli ni jambo la furaha, kwa sababu kwanza umetumikia kazi yako kwa weledi, ukupata ajali kazini, kwa sababu wengine wanapata ajali wanadondoka kabisa, wanatoka nje ya utumishi, lakini umeweza kutumikia taifa lako, umeweza kutumikia kuleta mchango katika eneo ulilokuwa unafanya kazi mpaka unapofikisha umri wa kustaafu kwa lazima. Kwa hiyo tuondoke tukiwa na mtazamo huo chanya na tujiandae kwenda kuishi maisha ya furaha na utulivu kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Watakaojaliwa kufika paka miaka 110, watakaofika paka miaka 90 na ngapi, yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.